Kweli imekuwa kwao mtihani. Serikali lo madhubuti aongewe dokta wamekosa utu, imani haiko moyoni, tuharibu zetu humu mitaani, wamebadilishwa mwili zote jinsia mbili, walemavu wa akili na wenye kutoka kumbe magarini wanatia simanzi, hawakujali hizo ndizo zenu kazi, wakisahau nauli mnakuwa mavazi na watoto wa skuli mnawapiga makofi. Busara itumike, msiwe maneno makali, onyeshana ubabe mwingi, makeke kuingia mwilini. Kwa pamoja wengi kufikiria umepita wengine ajua kujichukulia, kama umesadikishe nenda kwenye sheria. Yale cha mateso wanawake twaumia, tunapata ndoto mengi wanatufanyia, chanzo ni huko mageto, vijana ukimbilia, yakiwakuta mazito hutamani kujifia. Kama haitoshi hapo, kamera huchukuliwa, kuharibu picha yako mitandaoni kutupiwa. Wanakosa furaha nini nikisikia hivi vilio, kila siku redioni habari mbaya hata aibu hawaoni, kila siku kulipa wenzao, na baba fulani kampa mimba mtoto wa mke. Imenitoka imani kuamini wanaume hao, wizara iko makini kurekebisha tabia zao. Zamani ziko kampuni na hatua mtukujiwa ao, wakelena muda mwingi kwa kutoa maasi. Ule usemi uchungu wa mwana ujuae mzazi unakutika, wanawake baadhi wakijifungua watoto wao wanakufa. Adhabu nzito kwa makweza na kutiwa moto au kazi eti kisa mtoto kweli pesa kuwapoteza. Kesi hizi mtaani ndo zimeendea kubakwa watoto wakula wazee kuridhia, kisa baba wakula ni mwanafamilia au uko makazi itegelia serikali haitanivumilia bila kujali kama ni familia atakubali kwa wanafamilia na mtendaji jela inamuhusu pia, lazima tuwe makini kwenye jambo hili, tusiweke muhali, sheria tuifuateni.